Hello, mambo vipi? Jamani, karibuni tena katika chaneli Feda Online TV. Karibuni, naomba kabla ya yote anza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kama una ushauri wowote tafadhali naomba niandikie maoni yako hapo chini ya comment na mimi nitakujibu na pia nitafuata ushauri wako kama ulivyonielekeza. Jamani, leo tuna mada ya mama mkwe. Jamani, mama mkwe, hii mada ni tata na pia napenda kuiongelea kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu mimi pia ni mwanamke na pia nina mkwe vile vile. Kwa hiyo naomba niwaongelee kwa unyenyekevu. Katika ulimwengu huu wa sio sasa tu, hata zamani, asilimia kubwa ya ndoa nyingi kuvunjika, visa vikubwa ni mama mkwe wakishirikiana na watoto wao. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaharibu zaidi ni mama. Mama ndiyo kitu kikubwa pekee ambacho mtu yeyote anajivunia mama yake, na mtu yeyote huwa anamsikiliza mama yake kwa asilimia kubwa kuliko binadamu yeyote hapa duniani. Kwa hiyo mama wengi wanatumia vigezo hivyo kwa ajili ya kukosanisha ama kuachanisha ndoa na mahusiano ya watoto wao wa kiume. Jamani mama, huyu binti aliolewa kwenye familia yako ni mtoto wako, ni mtoto wako kabisa, japokuwa haujamzaa. Kwa hiyo jaribu sana, ukiongea naye, ongea naye kama mwanao, na hata kama mmepishana kauli, tumia utu uzima wako, mkanye. Kama ukiona haijakaa sawa, hebu mwache kwanza, alafu fuata utaratibu mwingine, plan B, ili msikosane. Kama una kwako nenda kwako, kama umekuja kwake basi kuwa mpole na kuwa mtaratibu kwenye hilo. Ila wamama wengi huwa wanaanza chokochoko wao, alafu wakijibiwa vibaya wanaanza kwenda kwa wanaume wale, kwa mtoto wake wa kiume anaanza kumwambia mke wako kanifanya hiki, mke wako anisalimii, mke wako kanifanya hiki mara kile, wakati yeye ndo ameanzisha. Alafu kitu kingine unakuta labda kuna binti amempenda ule na mwanae, na mwanae moyo wake pale haupo, moyo wake upo sehemu hii. Sasa basi yule mwanamke aliyependwa na mtoto wake akiolewa akiletwa ndani, ndo mama mkwe anaanza kumchukia yule mtoto wa mtu. Kakosa nini mama? Mwanao ndo kapenda na moyo wake uko hapo, na kwa nini umchagulie? Je, wewe watoto wako akichaguliwa akiwa kama hivi kapendwa, alafu aje aambiwe kwamba mimi sikutaki na mama akanichagulia mtu, utajisikiaje? Mama, tafadhali, alompenda mwanao ndio mkweo. Tunawaomba mama wakwe muwe makini kwenye hili, na nyie pia mmezaa watoto wa kike. Je, mtoto wako wa kike akimtokea hao utajisikiaje? Na mara nyingi huwa mnakimbilia kwamba kama mimi sijakuweka tumboni miezi 9 ama sijakuzaa kwa uchungu, wewe basi kana huyo mtoto utakuja kunitafuta, nikipata lolote usinitafute. Na mara nyingi lazima yule mtoto wa kiume aogope afuate mama yake. Je, unamfikiria yule mtoto wa watu wa kike ambaye umemwachanisha kwa bwana wake? Na pia unakumbuka kwamba watoto wale ambao wamezaa na yule mwanamke wataishi maisha gani? Unakumbuka hayo au unayafikiria au unafikiria tu upande wako? Mama, jamani, hebu nawaomba badilikeni sasa. Mtoto yule mtoto wa kike, yani mkwe wako ni mwanao, tena ni mwanao hata kama, kwa sababu yani pale nani tofauti kwamba hujamweka tumboni miezi 9 na pia hujamzaa wewe kwa uchungu. Hilo tu ndio tofauti, lakini ni mwanao na ni binti yako. Lakini mama wako wengi unakuta eti yule mtu hazai, hazai, yeye ndo kapenda. Allah peke yake ndo anajua kwa nini huyu hazai, na yeye ndo akumpa na yeye ndo akumnyima. Hivyo yani. Kwa hiyo mama wakwe, tafadhali muweni na roho ya huruma, mpende yule kama binti yako tu. Je, binti yako asipozaa utamsema vibaya? Ila kama hazai na wewe unahitaji mjukuu, sio mtoe maneno. Ongea na mwanao taratibu, tena kisiri, atafute mtoto popote pale, na sidhani kama hiyo pia ni kosa kubwa sana. Lakini maneno na kumsimanga, kumkejeli haipendezi. Jamani, ndo hayo tu, mimi sina mengine ya kuongea. Okay? Naomba tena msubscribe, kulike, kucomment, kushare. Kama kuna ushauri wowote naomba mnipe. Andika chini ya comment na mimi nitawasikiliza. Bye.